Mtazamaji wa Chamber Talkshow, leo tunayo furaha kukuambia ya kwamba TBT leo tunamwangalia nani? Albert Mangwear katika ngoma ambayo inaitwa Mitungi Mikasi, ambayo ngoma hii amemshirikisha ndugu yetu Mchizi Mox, Feruz, P-Funk Majani, lakini pia Mkoloni naye yupo humu ndani. Kubwa zaidi, sikiliza story ambayo nimeweza kuitwanga. Mimi naitwa Amini Nyaungo, I'm out.
Mtazamaji wa Chamber Talkshow, leo tunayo furaha sana kukuambia ya kwamba kwenye upande wa burudani leo TBT, kila Alhamisi tuna TBT, lakini leo tuna TBT ambayo imetoka mwaka 2004 kama sikosei. Hii ni yake Albert Mangwear, RIP, rest in peace. Jamaa yetu alikuwa yuko mbele sana ya muda, na hii ni Mitungi Mikasi akimshirikisha Feruz. Lakini ndani ya ngoma hii kuna watu sita. Katika ngoma hii kuna watu sita. Umeshawahi kuwafahamu watu hao sita? Basi kama hujawahi kuwafahamu, kupitia Chamber Talkshow leo tutakusanua rasmi kabisa uweze kuwafahamu. Wa kwanza ni mwenyewe Ngwea, ambapo ndio mwenye wimbo, lakini aliyemshirikisha ni Feruz, ambapo hawa ndio kama baada ya Ngwea main character mwingine anayefuatia ama supporting character ni Feruz, ambaye ndio anaimba kiitikio mitungi mikasi branchi. Hivi ulikuwa unajua kama anasema branch? Branch maana yake majani. Sawa. Lakini pia yuko Mchizi Mox, yeye ndio watatu. Lakini Mchizi Mox alishawahi kutusanua akituambia kwamba katika ngoma hii ilikuwa yake hapo awali, lakini baadaye baada ya kumshirikisha Ngwea kwenye wakati wanazungumza, Ngwea ndo akaichukua na hatimaye kuifanyia maboresho makubwa sana na hatimaye kutoka kama hivi. Haya, tuache story porojo, twende mtu wa nne ni nani? Mtu wa nne yuko mwanadada mrembo kabisa anaitwa Rahapi. Rahapi kwa sasa yuko ughaibuni huko anakula maisha, na kuna wakati alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Mwisho Mwampamba mara tu baada ya kuachana na Rehema Chalamila kwa maana ya Ray C. Sawa sawa. Mimi ninayo mastori ya zamani, wewe ndugu yangu acha kama ilivyo. Lakini ndani yake humu yupo Mkoloni. Mkoloni yule aliyosema kwamba buku nne tu ndio yule Mkoloni kwenye ile ngoma. Lakini pia ukiachana na Mkoloni yuko P-Funk Majani. Oya blaza lovaa suti ya black unaitwa na yule sister, yeye yule sauti yake pale. Kwa hiyo ndani kuna watu sita, lakini kikubwa ambacho kama nakikumbuka wakati ule, hii ngoma bwana ilifungiwaga kutokana na mashairi yake. Kufungiwa hakukuanzia leo, kulianza zamani. Mashairi yake bwana yalikuwa kama yanashawishi mambo fulani. Alafu kumbuka wakati huu ilikuwa enzi za hayati Benjamin Mkapa wakati ule. Goma lilikuwa kali kweli kweli, lakini kilichoniangusha humu ndani video kwa kweli ilikuwa mbovu, idea ya video mbovu, kila kitu kibovu, haikuwa nzuri. Lakini goma, kwa upande wa goma, amazing sana. Lilikuwa goma la kwenda mjini, na wakati huo bila kupiga mitungi kwenye clubs hizo zote zile huwezi kutoka. Yani mitungi lazima lipigwe ndio watu waweze kutoka. Ndio wakati huo ilikuwepo namna hiyo. Nilikuwa nazungumza wakati tunasikiliza hapa na ndugu yangu Abdul alikuwa anasema kwamba da bwana iligo, yani zamani ndio kulikuwa na magoma. Beat unalisikia, goma unalisikia, lakini pia mashairi unasikia. Kitaalamu tunasema kwamba ile beat unalisikia kwa maana ya beat lenyewe, vocal unalisikia, lakini pia mixing ile haina uchafu wowote. Lakini siku hizi sasa sitaki kusema ni wapi, lakini mambo ndio kama hivyo. Kwa hiyo goma letu la leo TBT ni Albert Mangwear akimshirikisha ama akiwashirikisha akimshirikisha Feruz, lakini pia yuko ndani P-Funk Majani, yuko Rahapi, yuko Mkoloni na Mchizi Mox. Bonge moja la ngoma lililopigwa pale Bongo Records, producer mwenyewe P-Funk Majani. Oya brother lovaa t-shirt ya black unaitwa na yule anti, ndio sauti yake ambaye amepiga hapo. Lakini kwenye video kuna watu wengi. Umemuona nani? Alafu nimemsahau mtu mmoja bwana, wako watu saba, Mkoloni yupo sawa. Umemuona nani mwingine kwenye ile video? Hebu jaribu kuiangalia, kuipitia tena upya, alafu niambie kwamba umemuona nani mwingine kwenye ile video. Kwa sababu kuna watu wengi sana wasanii wakubwa. Kwa elini bwana, niwatakie siku njema, TBT nzuri. I'm out. Kila kacheno hapa Amini Nyaungo. Mimi kila sehemu nakukanyagia tu. Twende kazi.